First of all, I'd like to congratulate RS Berkane
Kwanza niwapongeze Berkane kwa kushinda kombe.
for winning the cup.
Bila shaka walistahili kuwa washindi.
When you analyze them throughout the tournament, they
Walikuwa miongoni mwa timu bora kabisa katika mashindano haya. Nasema miongoni mwa timu bora kwa sababu naamini sisi pia tulistahili kuwa fainali, kama sio kubeba kombe kabisa.
were definitely deserved finalists. Definitely one of the best teams
Najivunia sana wachezaji wangu.
in the tournament. I say one of the best teams because
Mada kuu ya wiki nzima na ya mechi zote mbili za fainali ilikuwa ni kupambana na changamoto.
I think we are definitely one of the other teams that still deserve to be in the final, and if not deserve to win the tournament.
Changamoto tulizokutana nazo kabla ya mechi, kwenye mazoezi na hata uwanjani. Wachezaji walionyesha uimara wa hali ya juu. Tulianza mchezo vizuri sana, tukapata bao la kuongoza, tulikaribia kupata bao la pili. Kisha mwelekeo wa mechi ukabadilika, ni changamoto nyingine.
I'm extremely proud of the players.
Lakini tulisimama imara, tulijilinda vizuri hata pale ambapo walikuwa wanapewa mipira ya bure ya hatari kila mara, bado tulisimama imara.
The main theme of the week, main theme of both legs of the final is overcoming adversity.
Kisha kipindi cha pili tukapata changamoto nyingine, kadi nyekundu ambayo haikuwa ya haki kwa maoni yetu.
And this adversity that we faced in the lead up to the game,
Tulihisi mchezaji wetu amepiga mpira, lakini hata hivyo timu ilipambana, ilibaki imara hata tukiwa 10 uwanjani, na bado tulijaribu kutafuta ushindi.
in the pre-season, what happened on the pitch, the entire 90 minutes today and in the tournament, definitely helped the players stood up to the adversity.
Hii ni ishara ya wazi ya ukuaji na maendeleo ya wachezaji wetu. Ni kweli hatukuweza kuona mstari wa VAR kuthibitisha kama kulikuwa na offside au la, lakini tumekubali kilichotokea, lakini hatutasahau.
The players started the game with fantastic way, going 1-0 up, could have gone 2-0 up in the adversity of swinging of the match in a certain direction.
Kama kocha na kiongozi, ninasimama kwa misingi ya uadilifu, na Simba Sports Club ni klabu yenye uadilifu, klabu inayokubaliana na changamoto na klabu inayokuwa kupitia changamoto.
And we stood firm, we stood strong, even though they kept giving unnecessary free kicks in the direction of Berkane, but we stood strong.
Kwa mara nyingine nawapongeza Berkane kwa kushinda, lakini pamoja na yote yaliyotokea dhidi yetu, tumesimama imara na tutaendelea kusimama imara hadi mwisho wa msimu.
We defended well, we were strong. And then again in the second half, the adversity of
Umesikia nilivyoongelea changamoto, hata sijaongelea changamoto ya Benjamin Mkapa. Kulikuwa na mambo mengi ya kushangaza katika maandalizi yetu ya mchezo huu.
the unexpected red card, the ball was played, our players stood strong.
Mazoezi ya siku ya mwisho tulipewa muda mmoja na wapinzani wetu, lakini hatukulalamika. Nilijaribu kuambia wachezaji, jifunze kupambana bila kujali yanayokuzunguka.
Our players didn't back down.
Na wachezaji wangu wamekuwa sana kupitia mechi hizi mbili.
Our players stood with 10 men and went toe-to-toe with Berkane.
Ni ukweli mchungu, lakini nawaambia waendelee kuwa na vichwa juu, vifua mbele na waendelee kupambana.
And to my first point, extremely proud of the players for standing up the way they did.
Hii ni safari ya ukuaji kutoka tulipokutana na Al Ahli Tripoli hadi sasa tumekuwa sana.
No matter which way it was swinging, our players stood firm, our players stood strong with 10 men, and didn't going for the winning goal.
Tumetengeneza msingi thabiti. Ligi ya mabingwa ni ngazi tofauti. Tunahitaji kuimarika zaidi, kujenga juu ya msingi huu. Tunahitaji mafanikio endelevu, sio ya muda mfupi tu.
This is true testament to the players, true testament to what they have built this season.
Tunataka Simba iwe timu ya kuaminika inayofika fainali mara kwa mara, iwe inashinda au inakosa.
And the adversity kept on coming against us, but we stood strong, we fought right up until the end.
Na mashabiki wa Simba wawe na sababu ya kujivunia wachezaji wao. Kama nilivyosema, hiyo ni changamoto nyingine.
Yes, I didn't see the lines of the VAR to say if it was offside or not, but I don't think anyone saw the lines, and we accept.
Ukiangalia vizuri, inaonekana mchezaji alipiga mpira, lakini hatutaki kulalamika. Tunataka tu kuzungumzia jinsi tulivyojibu hiyo changamoto. Kucheza dhidi ya mabingwa wa Morocco tukiwa 10 na bado tukaweza kushambulia na kutengeneza nafasi.
The replay has gone against us today. We accept, but we don't forget.
Hilo linaonyesha ukubwa na mioyo ya wachezaji wetu.
And for my as a coach, as a leader,
Kama tungeamua kukata tamaa leo, basi tusingekuwa mahali tulipo.
cannot cap.
We faced the semi-final against Singida. We have 4 important matches to play, and we will go out firing like we are.
Tuna nusu fainali dhidi ya Singida, pia bado tuna mechi 4 muhimu za ligi.
No matter what fixture, no matter what time, no matter where they ask us to play, we will be there.
Bila kujali ni wapi au lini mechi zitachezwa, tutaenda kupambana.
Trust me, we will be there. We will not.
Tunaangalia mbele kwa matumaini, tumejifunza na tuko tayari kwa mapambano ya mwisho wa msimu huu.
We listen to rules, we follow rules. If they tell us a match is there, we will play it there. And we will be ready for the last fight of the season, that's for sure.
Hizo ni kauli za Fadlu Davids, kocha wa Simba Sports Club hapo jana wakati akizungumza na wanahabari baada ya kutamatika kwa mchezo wa fainali ya mkondo wa pili kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo uliomalizika kwa sare ya bao 1 kwa kila timu, lakini matokeo ya jumla yalikuwa mabaya kwa upande wa Simba. RS Berkane walichukua kombe kwa ushindi wa jumla ya mabao 3-1. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukamilika kwa taarifa hii, mimi ni Jessica Bitus.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.